Lindi ambapo ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kassim Majaliwa umeiwezesha wilaya ya Ruangwa mkoani Lindi kudahili watoto 300 waliokosa nafasi katika shule za sekondari zilizopo wilayani humo. Hayo yamebainishwa na mkuu wa wilaya ya Ruangwa Joseph Mkirikiti wakati akipokea msaada wa vifaa vya ujenzi kutoka shirika la nyumba la taifa NHC vitakavyotumika kujenga maabara tatu za shule hiyo. Taarifa zaidi na Asher Chilewa kutoka Lindi.
Mkuu wa wilaya ya Ruangwa Joseph Mkirikiti amesema jamii ni lazima ipatwe na uchungu pale watoto wanapofaulu na kukosa nafasi ya kuingia katika shule za sekondari zilizopo, na hili ndilo limewasukuma wao kuamua kujenga shule mpya, kwani kuongeza madarasa katika shule zilizopo kusingetosheleza.
Kama shule hii isingekuwepo, maana yake zaidi ya watoto 300 wasinge kuwa shuleni leo. Lakini kwa uwepo wa watoto wale na kwa namna ambavyo tulishirikiana na wadau kufikiri kwa haraka, tukaona badala ya kuongeza madarasa kwenye shule zetu zilizopo, tukaona sasa tuongeze idadi ya shule.
Mkirikiti amesema pamoja na kuhakikisha wanaofaulu wote wanapata nafasi ya kuingia shule za sekondari, mkakati mwingine walionao ni kuhakikisha kila mtoto aliye shuleni anamaliza elimu yake kama inavyotakiwa.
Kiwango cha watoto kutofikia darasa la saba, yaani ile tunaita dropout kwa shule za msingi, kuanzia miaka ya 2014 mpaka 2016 bado kiwango chetu ni cha juu sana. Wakianza watoto 100 darasa la kwanza, watoto 30 mpaka 40 kwa miaka kadhaa walikuwa hawafiki darasa la saba. Jambo la aina hii ni lazima tulifanyie kazi. Lakini sababu gani ambazo zinawafanya sasa watoto wasifike malengo haya? Moja ni miundombinu.
Bati 300 na mifuko 300 ya saruji vimekabidhiwa na meneja wa shirika la nyumba la taifa NHC wa mkoani Lindi, Gibson Mwaigomole, ili kusaidia ujenzi wa maabara tatu za shule ya sekondari mpya iliyopewa jina la Kassim Majaliwa inayoendelea kujengwa mjini Ruangwa.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Nehemia Kyando Mchechu na wafanyakazi wote kwa ujumla, napenda kuchukua nafasi hii ya kukabidhi vifaa vya ujenzi kama tulivyo tumeombwa. Vifaa hivi ni mabati 300 pamoja na mifuko ya saruji 300 ambavyo vimetolewa baada ya kupata barua ya kuomba ya maombi ya kusaidia ujenzi wa shule hii ya sekondari ya Kassim Majaliwa. Na shirika limekuwa likifanya shughuli hizi kupitia kitengo cha huduma kwa jamii. Ni shughuli ambazo watu wanafanya ili kutoa ushirikiano na jamii nzima inayotuzunguka.
Makofi jamani. Vifaa hivi ulivyotupa sisi tutavitumia vizuri, kwa sababu tunataka sasa sio kujenga shule tu, lakini tujenge shule zenye hadhi, shule zenye ubora, shule ambazo zitamfanya mtoto fikra zake zibadilike.
Aidha, Mkirikiti amebainisha kuwa azma yao ni kuifanya shule hiyo mpya ya sekondari iweze kutoa elimu hadi kidato cha sita katika mazingira bora. Kutoka hapa Lindi, mimi ni Asheri Chilewa.